Muda wote ni mzigoni, muda wote wana Yanga lazima waone timu yao inavyocheza. Hii hapa ni kutokana tu na ratiba namna ambavyo inaendelea kuwa ngumu. Leo wanacheza mechi, lakini pia siku kadhaa watakwenda kwenye fainali. Unaona namna ambavyo kumekuwa na mechi nyingi zaidi. Wakati huo kocha Nabi akiwa anatamani kubeba treble, yani makombe matatu, kombe la FA, Ligi Kuu Tanzania Bara ambao tayari ameshalinyakua, tayari yuko fainali ya kombe la shirikisho. Kwa hiyo unaona namna ambavyo kwa upande wa Mwalimu Nabi anaweza kuweka historia kubwa ndani ya Tanzania kwa kocha wa kwanza kuweza kunyakua treble ndani ya hapa Tanzania. Sasa kuelekea kwenye mchezo wa hapo kesho, kwa upande wa klabu ya Yanga tayari wametangaza orodha ya wachezaji ambao watakosekana kwenye mchezo huo, na mimi hapa kama kawaida nitakutajia tu orodha ya wachezaji ambao watakosekana kwenye mchezo huo. Kikubwa nikukumbushe tu kwamba hii ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwa Chicharito JR. Karibu tuweze kuangazia wachezaji ambao watakosekana. Golikipa Eric Johora, tunasema kwamba amekuwa na bahati mbaya, na taarifa za ndani kabisa ni kwamba ataondoka baada ya msimu huu tu kumalizika. Hivyo Eric Johora atakosekana kwenye mchezo. Wakati huo pia golikipa Abdul Twalib Mshery, majeraha ambayo yameendelea kumwandama imekuwa ni ishu kubwa, ni ishu nzito kwa upande wake. Hivyo tayari taarifa kutoka ndani ya klabu ya Yanga ni kwamba naye pia ataendelea kukosekana. Wakati huo pia Kibwana Shomari, kumrazi ni David Bryson kwa jina hapa ambalo limeweza kuandikwa pia. David Bryson atakosekana kwenye mchezo hapo kesho, lakini pia jina la Kibwana Shomari lipo hapa, naye pia atakosekana kwenye mchezo hapo kesho. Kwa hiyo hao ni wachezaji wawili wa mabeki wa pembeni ambao watakosekana, lakini pia Abdalla Shaibu Ninja, mchezaji ambaye unaweza kujiuliza kwamba kweli yuko Yanga, lakini ndio hivyo. Taarifa kutoka ndani ya klabu ya Yanga wamemweka hapa Abdalla Shaibu Ninja atakosekana, lakini pia kama ambavyo tunafahamu Faisal Salum Toto Feitoto ambaye ana matatizo na klabu ya Yanga msimu huu amekuwa aonekani, naye pia atakosekana kwenye mechi. Lakini pia Mamadou Doumbia, taarifa kutoka ndani ya klabu ya Yanga ni kwamba naye pia atakosekana kwenye mchezo. Wakati huo pia Yani Kibangala naye pia atakosekana kwenye mchezo. Lipo pia jina hapa la Dickson Ambundo, kama kawaida naye pia ataendelea kukosekana, amekuwa haonekani. Taarifa za ndani kabisa ndani ya klabu ya Yanga ni kwamba wanasema kwamba ana majeraha, lakini ndio hivyo. Wakati huo pia Dennis Nkane naye pia atakosekana kwenye mchezo, hasa pia baada ya kurejea akiwa na majeraha, sasa hivi amekuwa hapati nafasi. Wakati huo pia Tuisila Kisinda naye pia atakosekana kwenye mchezo huo, pamoja na bwana mdogo Clement Mzize naye pia hajaorodheshwa kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kwenye mchezo dhidi ya Singida Big Stars hapo kesho. Kwa hiyo hayo ndiyo majina ya wachezaji ambao watakosekana. Kwa upande wako, kukosekana kwa wachezaji hawa, unadhani kuna kitu kitakosekana kwa upande wa klabu ya Yanga mbele ya Singida Big Stars? Toa maoni yako nami nitapitia. Shukran.